Kinachoendelea kutabiriwa mpaka sasa hivi, yani ni hili bifu ambalo liko ndani kwa ndani, yani vita ya ndani. Yani siku zote unapoona kwamba ndugu wanagombana, manake hutakiwi kuweza kuingilia, na hili yote limeweza kutokana ile kauli tu ambayo Lissu aliweza kujibinafsisha kuweza kuzungumza na waandishi wa habari, lakini pia kujiongelea yeye kama yeye kwa maamuzi yake binafsi kwamba yeye ndo atakayekuwa kiongozi ama atakayekuwa mgombea rais kwa tiketi ya chama cha Chadema. Je, unahisi kwamba Freeman Mbowe alikuwa hataki kuweza kugombea urais kwa tiketi ya chama Chadema? Manake la hasha, hapa tunakosa cha kujibu na tunakosa cha kuweza kuongea, na hili halijakaa sawa. Lissu ameweza kukosea kwa nafasi yake, kwa sababu kwenye chama kuna ilani na kuna zile protocol ambazo ni lazima uweze kufuata utaratibu. Huwezi kuzungumza kiongozi mkubwa kama Lissu ambaye tayari amekuwa na organization nzuri, lakini pia amekuwa na experience kubwa sana ya uongozi, yani haikutakiwa tu kuweza kukurupuka ama kuropoka tu na kuweza kuzungumza jambo kama hilo, na mwisho siku inaweza ikatengeneza kwanza kuletiana mabifu ambayo yako ndani ya chama na kupelekea watu wachukiane, watu waendelee kuletiana unafiki na watu waendelee kufikia pabaya, kwa sababu kila mmoja atakuwa na dukuduku ndani ya moyo wake, kwa sababu sidhani kama itakuwa ni rahisi pindi ambapo Lissu atakapoona Mbowe tayari na yeye ameweza kuchachamaa na kuanza kumpinga vita kuhusiana na swala zima la kuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama Chadema, manake kila mmoja atakuwa na ghadhabu na mwenzie tayari. Huku kwa upande mwingine, yani inachukuliwa kama unavyoona mtu anapokuwa katika chumba cha mahabusu ama anapokuwa katika chumba ambacho kipo kituo kidogo cha polisi, manake ni rahisi sana tu kuweza kumsukumizia, kwa sababu tayari kumekuwa na nafasi na ile epic kubwa sana ya kila mmoja kuwa na uchu wa madaraka. Aisee, hii ni changamoto, ila tukutane kwenye comment za hapa na pale.